Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Whatever is it, whatever is it, yes, I know. Mimi sijakosea wewe mimi kunipenda, na mimi sijakosea wewe kukupenda. Actually, I decided to say that, but I love you so much. Unajua mimi ni daktari na nimesomea mambo mengi, nimetengeneza mabomu na nimepata kazi ya kulipua mabomu kwa kutumia kifua. Yaani hata sasa hivi nimemeza. Nikupe kidogo. Umesikia vipi hivyo? Yeah. So now I think you know everyone. Ashwari Lai, wewe ndio mpenzi wangu. Kukaa kwako India na Tanzania kwangu mimi ni kama kutoka Ilala kwenda Bungoni. Tumpasi hai juu Moscow lahi. Hivyo mimi na wewe. Wewe Ashwari Lai upo kama ng'ombe. Yaani una sifa zote za kuitwa we ng'ombe. Nafikiri sifa za ng'ombe unazijua. Jino lake tu ng'ombe mwanamke kama atakuwa ananyonyesha mtoto akipiga chafya, ziwa likivimba tu ukiliwekea tu jino lake ziwa linanywea hapo hapo. Hiyo sifa ya ng'ombe. Mavi yake mbolea kama unavyojua. Ukimtoa bandama ng'ombe hali tena leo hali anakuwa anacheka tu. Jicho la ng'ombe muda wote limelembua hajakula kungu mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unalionaje? Ashwari Alai, mkia wa ng'ombe mafuta walevi wote wanaojua mpenzi wangu. Kuna kitu kinaitwa figo bandama, vyote vyako wewe. Hivi ujiuliza Ashwari Alai, kwa nini mapupu yanazama? Mapupu yanaelea mpenzi wangu. I am doctor for this time, yes. Ya, mimi ni doctor, nimefanya kazi Muhimbili miaka kama 13. Niliteuliwa niwe rais nchi hii, lakini nilikataa kwa mambo madogo, nilikataa kwa sababu ya Buza kwa Mpalange. Hiki ndio kitu kilichonifanya mimi nisiwe rais wa nchi hii. Lakini nashukuru sasa hivi Buza yote na lami, jina lake tu baya, lakini mji mzuri. Kama unavyonijua mimi katika hii dunia, Nimefanya kazi jeshini miaka 99 yote, nilikuwa na imaging pale. Katika masuala yote ya mabomu ni mimi. Hivi unaweza kujua mimi sasa hivi niko wapi? Maybe otea hivi. Umekosa. Najua unapenda mimi kuniona katika mbuga za wanyama, lakini leo siko Mikumi. Mikumi umekosa. Siwezi kuwa na Professor J mimi sehemu moja. Yule mtu anaimba maneno makali. Bongo Bongo Dar es Salaam. Mimi sitaki. Sitaki na mtu. Umekosa. Siwezi kwenda Sengere nani huko Sengerema, mbuga kule sio nzuri. Nipe mji. Hapana, siwezi kwenda Mbande, never never never. Pale kuna timu haifanyi vizuri miaka yote, never never. Wanasajili tu watoto wadogo. Siwezi kwenda. Yes. Sasa umekosa sasa, najipa mwenyewe mji. Niko Atlanta for this time. Nimerudi tena kwa ajili ya barafu. Ndio. Nipo Amazon Village Compound. Yeah. Baada ya kusomea masuala yangu nikaitwa nije kuongea na wanyama wakali, kwa sababu binadamu wengi wanapenda kukaa na simba karibu, kumuuliza kwa nini simba unaruka, kwa nini simba unatema kikolomo, kwa nini simba unakuwa the big heart, kwa nini unatwiga nipo huko. Lakini wakati nakuja nikajaribu kuongea na mnyama mmoja anamuita Anaconda. Lile jina la Anaconda nimempa mimi. Wale walikuwa wanamuita the big snake. Ya, mimi nikamuita Anaconda kutokana na kichwa chake juu kinene, hapa katikati ya bomba chembamba kidogo, huko chini chembamba kabisa, kwa nikamuita Anaconda. Sasa hapa kuna kitu nimekiona amazing, huo unalolipenda mpenzi wangu. Hebu nisikilize harufu yake kwanza. Yes, ili huwa linaitwa counseling, yani mapenzi yetu hayataweza kuvunjika hata siku moja. Nakuletea mpenzi, kwa nini sikuletea Ashwari Lai? Kwa nini sikuletee mpenzi wangu? Don't you see difference between past and now? Lazima nikuletee tena, nakuletea kwa jeuri na kutumia jeshi, ndege ya jeshi ya kivita. Yes, Air Force One ile anatembelea nani? Na kutumia wewe. Hii nchi yangu bwana, natumia pesa. Mimi ninachokifanya mwenyewe utalizika nacho. Ili ni ua ambalo katika maisha yako mwenyewe utalifurahia. Nimelituma sasa hivi. Niko airport hapo. Yes. Naomba nikufute kidogo. Ashwari Alai utaniua wewe, achana. Asante. Sasa natumia trilioni 9 kwa ajili ya kulituma ili ua. Nalituma ili trilioni 9 kwa ajili ya ili ua. Subiri kidogo. Mambo ya Ashwari Alai acha. Ashura. Ashura, subiri kidogo. Unakaa nimeamunya hivi. Naona nilipopita India sio hiyo. Wewe si uko Mbagala hapo bwana, cha kipumbavu India wapi? Nimekwambia Ashura, wewe Ashwari Alai nimekupaisha tu na wewe.
Hem, tulia kwanza. Bro, una gundi?
Nalo njoo chukue. Njoo.
Yeah, hivi bro. Ah, wenyewe. Sasa utajulikana ndo hao.
Oya.
No?
Ulikuwa unafanya nini pale?
Pale nilikuwa naangalia pale, sasa nilikuwa nakuja natoka kule, nimetokea zangu hapo Tandika hapo kuangalia vigogo vya mtoto. Unajua nimepata mtoto wa kiume sasa hivi. Kwa hiyo natafuta tafuta vigogo pale, wakati nakuja hapo nilikuwa nalio kwa sababu nimchukulie mtoto nimweke sikioni hapa ili siku saba ningepiga picha ni mpost watu wa like. Kwa hiyo ndo baada ya kuangalia vile vitu vile ndo picha huwa nikananita ile flex flex blaze blaze, wakati blaze wakati nyingine ile blessing ndo nikagonga na macho yenu eyes contract.
Ulivyoona kuna njia hapa?
Sasa hivi sasa da.
Jibu swali bwana.
Bwana kweli mwanangu ndo kwanza naona mwanangu mama.
Vua mkanda.
Blaza mbona umeanza?
Vua mkanda!
Vua mkanda bwana wewe. Watu wamebaki jinga nini? Vua mkanda.
Nisikize basi kwanza blaza. Naomba
Vua mkanda.
Vua mkanda.
mimi suruali oversize sio yangu hii.
Wewe. Vua mkanda.
Sio nimekaa uchi. Yaani
Kwa hapo unasema mara
Alafu unachuma maua tu, unachuma maua tu, umepanda wewe haya. Weka mkanda chini hapo.
Mungu Baba uliye mbinguni, wewe ni mfadhili wa watu maskini kama sisi.
vua koti.
Na ile
Vua koti. Sasa basi mbona ufanye nani bwana wewe?
Ah ah ah.
Ah, wewe.
Wewe, toa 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 toa.
Hiyo nini?
Toa mfukoni.
kioo hichi.
Unatembea na silaha?
Hapana.
Unatembea na silaha?
Ah, samahani kidogo, naomba nipende basi mimi nafasi kidogo ya kuzungumza. Yaani hii sio kama silaha, hii ni dressing table. Natembea na dressing table mkononi kwa sababu mimi umri wangu mpaka sasa hivi nimezaliwa mwaka 1930. Sasa umri na ushakwenda umbo la vampire. Kwa hiyo ndevu zangu zina asili ya mvi. Kwa hiyo ndo natembea na jangafu, najipiga piga puti kidogo tu yenye kwa nyeusi. Unajua mji sasa hivi hauna baby wala hauna hani huo.
Lete hiyo simu.
Unasema
Toa kile ulichokuwa nacho mfukoni, kama una hela nini lete, weka pembeni hapa.
tumesikia una matrilioni ya pesa hapa. Toa pesa zike hapa.
Ah, hamna, sina hela naga.
Hatuna shida pesa zako, weka pesa hapo tu.
Nina historia ya mwalimu ya Kichina aliyoandikwa ile baada ya kwenda zake Marekani, Uingereza kuzungumza kwa na shirika wawa kwa kwenye mambo ya kuanzisha shirika la umma. Ndio akampa Rashidi funika kikombe. Sasa ile story leo ndo nimeipitia Kichina, anasema one
Hebu lete.
Kumbe twende chini hapa. Vua koti.
Sasa utagalagala hapa koti kama mtoto mdogo.
Naam.
Utagalagala hapa kama mtoto mdogo.
Twende chini.
Kumbukeni jamani, mimi ni dobi, hizi nguo sio zangu za sikukuu hizi.
Haya.
Twende chini basi hapo wewe, garagara wewe.
Galagala.
Wewe unasema ya malavilavi eh?
Wewe lia kama mtoto mchanga.
Ni umri huu tena.
Lia kama mtoto mchanga nimekwambia.
Tajaribu tu da. Mama Jojo, Mama Jojo. Baba.
Wewe, haya, lia kama mbuzi mtoto. Lia kama mbuzi mtoto. Leta maji.
Eh?
Kamanda. Leta maji, leta maji.
Lete maji haraka.
Tulia hapo. Wewe, tulia, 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 tulia.
Jamani, mbona tunaoneana jamani kama hivi eh?
Nani aruhusu upite hapa?
Nina mshono jamani eh?
Leta maji.
Unajua kama mimi nina mshono eh?
Garagara.
Sasa kuna galagala.
Garagara.
Mrekodi kwenye simu.
Shoot, shoot, shoot. Wewe, garagara chini.
Galagala hapo.
Acheni mambo yenu bwana, ajabu ajabu bwana.
Unasemaje wewe?
Mbona mnataka kunionea bwana kila sehemu, mnataka kunionea tu bila sababu maalum. Mkiuliza nyinyi mna vyeo bwana. Mbona mnataka kumharibia bibi mkubwa huko eh? Kwani vyeo vimekuwa zamani mpaka mnataka kunionea? Eh? Mnataka kunionea kwa sababu ya ni shuti sasa navua na nguo hii.
Ah wewe.
Uone msitu wa Amazon ni shuti sasa.
Wewe.
Nini ni shuti?
Kata.
Pause kwanza.
Kwa hiyo kushuti kwenu mtafuta mpate peji za watu, si ndio? Mnataka mpate peji, mpate followers wengi kwa kushuti matukio kama haya, ndio maana yake. Mimi nataka niwashaurini washikaji. Nyinyi kama mtafuta followers, mtafuta nini YouTube, chezeni picha la pilau.
Eh?
Unasemaje?
Chezeni pilau, wali, nyama, misosi, minyama, mnacheza pilau yenu pale, alafu ndio mtaonyesha yenyewe katika dakika 10 tu mnapata followers.
Una heshima?
Heshima lini?
Wewe unasemaje huyu?
Mama, wewe.
Babu.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.